Utaona namna mpango wa Mungu ulivyo juu ya maisha ya mwanadamu, hasa katika kumiliki, kutawala na kuongezeka katika hivyo anavyovimiliki na kuvitawala. Mungu alikusudia huyu mtu ambaye amepewa kitu. Usisahau neno kuongezeka, hakuna kuongezeka kama hakuna cha kuanzia. Yani kuongezeka ni una kitu alafu kinaongezeka. Usisahau hapa, ili tuende pamoja. Biblia inaposema kuongezeka inamaanisha huyo mtu ana kitu. Sasa huyo mtu amekuja hapa leo aongezeke katika alicho nacho. Na mimi nilikuwa natafakari, nilikuwa naangalia kuanzia mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na somo la kumiliki na kutawala, na nimependa hili baraza na mpango wake, kwamba watu hawa tunaassume kama wameshamiliki na wanatawala. Yaani tayari hawa watu wanavyo. Na tunatamani kuona ni kwa namna gani vitapanda kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kuongezeka kunatamani kuzungumza, ni kama tunatamani kuzungumza na watu ambao walishachukua hatua na watu ambao tayari walisema ala, kumbe mbingu ni mbingu za Bwana, kumbe nchi ametupa wanadamu tumiliki na kutawala, kumbe mimi sina ninachomiliki, naamua kuchukua hatua. Sasa aliyeamua kuchukua hatua ndo haya maneno yanamzungumzia. Sijui kama nimekuacha. Mhubiri Pacha hapa katika ibada ya asubuhi alizungumza juu ya kujikumuta uondoke uende huko ukaangaze. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema kama mwaka jana ukuelewa, haukubeba chochote unachomiliki, kwenye semina hii lazima ufikiri, yani uwe unawaza mara mbili. Tunapofundisha juu ya kuongezeka, wewe uwe unarudi hatua moja, kitu gani nitaanza kuongezeka kuanzia sasa? Yani uwe unasema kwamba nimegundua niki, ili hicho kikubebe. Vinginevyo tunafundisha na kuna watu wataenda kuongezeka na kuinuliwa zaidi, wewe utabaki pale pale kwa sababu hauna. Na unajua kanuni ya Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Yaani maana yake atabariki yule mtu ambaye ameanza na kitu anatembea nacho, ana mpango fulani, ndio anainuka hapo. Kwa hiyo tunapokwenda katika hili somo natamani nikuandae, usikae kienyeji, yaani usikae kimazoea, yaani usikae tu kwamba jamani kuna semina huko, inaweza isikusaidie. Kwa nini isikusaidie? Kwa sababu ni lazima uwe umefikiri kwanza kuchukua hatua. Halafu tunapotembea katika kuongezeka, wewe unaongeza, yani pale sasa nita Mungu katika kile tunapoingia kwenye maombi, unajua ninaombea sasa yule mradi. Tunapoingia kwenye maombi unaombea kile kipawa. Tunapoingia kwenye maombi unaombea jambo fulani. Tunapoombea kwenye maombi unaingia mahali fulani unayesogea. Hivi mnaonielewa? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipozungumza na wana wa Israeli anawaambia mpate kuongezeka sana. Alikuwa tayari ameshatazama mpango wao wa kutembea na yeye. Kwa kuwa wameshapata tayari, wameshaamua kutembea na yeye, anawakumbusha sasa, wanangu, na kanuni hizi nawapa ili mpate kuongezeka sana. Na mimi tutazichambua kanuni kadhaa hapa. Kwa nini Mungu alisema na wana wa Israeli wapate kuongezeka sana? Kwa nini anasema nao? Lakini kabla sijaenda huko, nasisitizia hapa. Nimegundua kanisa tuna mahali fulani tunatembea kikawaida sana. Ni kama tunakuwa na semina nyingi zisizo na matokeo kwa sababu hatuchukuagi hatua. Na mimi leo nataka niseme na wewe, kama hata hapa hujawahi kugundua kipawa chako ni kipi, yaani hujawahi kuombea Mungu sasa tuinue kwenye jambo fulani, kama hauna mpango wowote ulionao tutakaouombea kwenye huu mwaka, kama huna chochote unachofikiri kwamba Mungu hiki naomba kiongezeke, tukimaliza hii semina uandae mpango ili tuende pamoja. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Natamani kila aliyoko hapa awe na mpango. Na actually ndio kusudi la kanisa, kwamba kwenye mipango yetu ipi, kwenye maisha ya kimwili yepi, kwenye maisha ya kiroho yepi. Nimefurahi baba Canon wakati anafungua akakumbushia kwaya kwamba kwaya ziwe na mipango, kwaya ziwe na jambo hili. Kanisani tuko wengi na tunapangwa kwa ratiba.
Miwili mitatu, na mimi nasikia kuhubiri kwa, nikawa naenda zangu shamba. Wale ambao tumekulia mashambani, Bwana asifiwe. Naenda shamba nalima, ikifika saa 6 saa 7 jua kali, naenda kwenye mgomba, nafungua Biblia, naihubiria migomba. Mungu anasema ndio watu sasa. Kumbe kwenye lile shamba ilikuwa ni njia, sikujua kama mchungaji wangu Chasua naye ana shamba. Kwa hiyo nikianza muda ule naye ndo anarudi, anasimama, anasikiliza. Sikujua kumbe ananisikiliza. Nikimaliza mahubiri naanza kuomba, Mungu endelea kuinua kipawa changu, naomba naihubiria. Nikaendelea hivyo kama siku 5 4 alizonikuta, akaniita akaniambia, vipi? Nikamwambia safi. Unaendeleaje? Nikamwambia namshukuru Mungu. Akaniambia sasa nafikiri kuanzia sasa tutakuwa tunatembea wote makanisa yetu, utakuwa nahubiri hapa ibada ya kwanza tunakuwa pamoja na ibada mwezi huu nimepanga ratiba na wewe. Mimi sijui, kumbe amesikia nahubiria migomba, natandika injili na naomba kweli kweli. Kumbe kuna watu huko wanasikia nje. Akanipanga, tukaanza kutembea kwenye parishi yake. Ilikuwa na makanisa karibu 9. Tunazunguka si ndio tayari akaanza kunipangia ratiba. Sasa mwezi huu wewe utakuwa upande huu, mwezi huu utakuwa upande huu. Tayari nimeanza, kipawa kimeanza kuongezeka tayari. Ndio watu, kuna mkutano, hamna sababu ya kumwalika mtu, yuko huyu mtu tayari kwenye parishi tunaanza tayari, tunasogea. Nini nataka kusema? Tunapoendelea na hili somo, natamani uwe tayari una msingi, unajazia, unatamani kuongezeka wapi? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe kwenye kipindi cha maombi yamkini ulikuwaga huji, kuanzia leo uanze kuja. Hata hicho kipawa Mungu anakikuzia wapi? Yaani tukisema tuna fellowship, tuna morning glory, wewe ndio kwanza unaona usingizi. Tena kipindi cha mvua hiyo, matope ndugu yangu, matope. Yaani husogei. Unadhani wapi utaongezeka? Wapi? Kwenye eneo gani? Wapi? Hauna mpango wowote. Unasema mwaka huu kilimo kimegoma na sina mpango. Una plani gani B? Yaani natamani mimi tunaposogea hapa, tunapoendelea kufundisha, uwe unajazia kwenye mpango wako ambao Mungu amekupa, ambao huo ndio utakaoongezeka sana. Kama ni maisha ya kiroho, uwe umeandika kwamba natamani Mungu safari hii unitumie, safari hii kwaya isiwe kwenye kiwango kile tena, safari hii maisha yangu ya wokovu yawe yamesogea. Yaani uwe tayari na kitu. Kwa nini Mungu anafika mahali anawaambia wana wa Israeli kwenye ule mstari wa 3, sikiliza basi Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa na kuongezeka sana, mpate kuongezeka sana, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Kwanza hapa nataka nikufikirishe jambo moja uelewe vizuri. Mungu alitaka kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba mkishashika hizo sheria, nataka sasa muanze kujua kwamba mimi Mungu nimeshaweka mazingira tayari. Muwe na wakati wa utayari wa kuchukua hatua. Nisikilize vizuri. Haina maana Mungu aliwawekea nchi ya Waisraeli akatengeneza maziwa yako pale, kuna asali zimewekwa kwenye vikapu tayari zimeshakaa, yani tayari yapo majumba yameshaweka, kama ni tiles zimewekwa. Mungu alikuwa anawaambia mkizishika hizi sheria, mkishika hili agano, fursa nitaziachilia kwenu, na kila mtakaloligusa litakuwa lenye kuzaa sana, litakuwa lina matokeo chanya. Anasema na wao akiwaambia, mkishika haya mambo mtaongezeka sana, kwa sababu tayari nimeshaweka mlango uko wazi. Lolote utakaloamua kufanya nitafungua baraka juu ya hilo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kuwahakikishia kwanza kwamba Anajaribu kuwaonyesha mkitaka mafanikio kwangu ni lazima mkae kwenye hii njia. Mkitaka kufanikiwa kwenye upande wa Mungu ni lazima mkae kwenye nafasi hii ya kushika sheria zangu. Lakini sasa tuna watu wengi sana tunatamani kufanikiwa, lakini upande mmoja tuko kwenye sheria za Mungu, upande mmoja tuko kwenye sheria za kidunia, upande mmoja tunaonekana ni watakatifu kweli, upande mmoja ni kama hatusomeki, ni kama tupo tupo yani. Sasa Mungu anasema nao wana wa Israeli, mimi siwezi kucompromise mambo, mimi siwezi kutembea na mchanganyo. Mkitaka kuvuka na kuongezeka ni lazima kujikana. Kama unasema mimi ni wa Bwana, ubaki kuwa wa Bwana. Ukisema mimi nakutegemea Mungu, ubaki kuwa wa Mungu. Mimi tayari nimeshawapa njia, lakini msingi wangu mimi ni huu: shika sheria, upokee baraka, fanya mpendeza Mungu, Mungu aendelee kukuinua. Ndicho anachojaribu kuambia wana wa Israeli. Nataka kusema na wewe, kuna mambo mengine tumekwama, hatujagundua. Aliyetukwamisha ni sisi wenyewe, kwa sababu hatujaamua kujitoa sawa sawa kwa Bwana. Kuna mambo mengine hayajakaa sawa mwaka uliopita, unajua, na hata sasa unahangaika, ni kwa sababu wewe haujaamua kusema Mungu, nimejitoa kwako. Wewe ambaye ulikonitoa wakati nikiwa mdogo nilikuwa sijijui, wewe ambaye umejitetea hata hapa nilipo, yani najua tu sijui ni wewe, hata unayenipeleka kesho ni wewe. Kuna mahali walitaka nifukuzwe kazi, wakanitengenezea na bunge la zengwe, Mungu kanipa njia ya kutoka. Kuna mahali walitaka nisivuke kabisa kwenye ile biashara, wakanitengenezea mambo kadhaa, lakini Bwana ukaniinua tena ukaniinua. Badala ya kumwambia Bwana ninakuja kwako, ni kama unabaki dilema, ni kama uko mguu pande hivi. Niko hapa kusema na wewe, Mungu ni Mungu wa kweli. Serious kwake hivyo sasa. Yaani ukiamka una muda wako wa kuomba, ukigeuka huku unasema Bwana leo una utulivu, unageuka kushoto unasema Mungu leo natamani nisikie unasema nini. Sasa nataka nikwambie Mungu atafungua tu njia kwako, Mungu atafungua tu hiyo neema kwako. Watu wa Mungu, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujaamua kuwa serious na Mungu, haujaamua, na wakati mwingine umejicheleweshea mwenyewe. Hakuna sababu ya kuhangaika. Mungu yuko hapa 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 hapa, Mungu yupo. Yamkini kuna magonjwa yamekukamata kwa muda mrefu, bado Yesu yuko tayari kufanya hapa. Yamkini kuna wakati ulikaa umejieleza kwa watu sana, yaani imefika mahali mpaka hata huoni kama watumishi wana kitu kingine. Sikiliza, masaa na wakati wa kwako wa kufunguliwa ni katika hizi siku hapa, kumwambia Bwana nimekuja kwako. Yamkini kuna wakati umekaa hauna dira, ndugu wamekuacha, kila unalolishika halieleweki. Unajua kila mpango ni kweli unajibidiisha, kiukweli unajibidiisha, lakini bado njia hazijafunguka. Hauna sababu ya kukata tamaa. Kama Mungu alivyoambia wana wa Israeli, mtaongezeka sana. Jituni kumwambia Bwana, nimejiachilia kwako, ninatamani kuona hilo ongezeko. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu kadhaa ambavyo vipo ni lazima kwanza kuvijua. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia juu ya kuongezeka, huko mbeleni tutakwenda kuzungumzia juu ya mfumo wa ufalme ambao ndio unaokwenda kutengeneza maisha ya mtu.
Na hii ndiyo sheria na
Anasema hivi, na hii, sema na hii ndiyo nini?
sheria, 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 sheria.
Sema sheria. Sema sheria. Sema sheria. Unajua watu wengi sana tunashindwa kumwelewa Mungu kwa sababu hatujui sheria zake. Anaanza kuweka kitu ambacho kitakacho kukuwezesha, kitakacho kukufanikisha, kitakacho kutangulia mbele, ambacho hicho ndicho kitakachokuwa msingi wa ongezeko lako. Na ndio maana anaanza kabisa na hii ndiyo sheria. Kumbuka pale asubuhi nilizungumzia juu ya location, eneo ambalo Mungu anakuambia uende. Na hawa ni wana wa Israeli ambao wanaambiwa watoke, watoke mahali ambapo walikuwepo sio. Kuna mahali ambapo Mungu amekwenda kuwaandalia.
Lakini bado waliacha sheria ya Mungu. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaona ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu ambao Mungu amekwenda kuweka. Mfumo wa sheria ni Mungu ambao ukauweka ili uweze kukufanikisha katika maisha yako. Mfumo wa sheria ni Mungu ambao ukauweka ili aweze kukufanikisha katika maisha yako. Kwa maana hakuna mafanikio pasipo kufuata sheria ya Mungu. Mwambie jirani yako, hakuna mafanikio. Mwambie tena, hakuna ongezeko pasipo kufuata sheria zake. 33. Utaona hapa mihimili mitatu ambayo Mungu amekwenda kuiweka kimfumo. Na hivi vitu vimekwenda kuwekwa, alafu vimekwenda kuchukuliwa vikaenda kuwekwa ulimwenguni, duniani. Na hata hapa Tanzania kuna hivi vitu. 33:22.
Isaya 33:22. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Bwana ndiye mwamuzi wetu. Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu anaweka picha au sura hii katika mfumo huu?